Niroge na kuruhusu penzi lako nichizike. Niroge yale mabusu nijifie wanizike, niroge vyote si nusu. Kwengine nisichepuke, niroge unipe huku ninate nisichomoke. Niroge jua sijali kwa wachawi na waganga, niroge mie rijali chumbani shinda na kanga. Niroge kwa penzi kali nideke kama kichanga, niroge kwa matunguli ya bibia Sumbawanga. Niroge nifanye punda, penzi lako nakubali, niroge waje niponda jana dume bwege hili. Niroge papasa kanda tekenya nikoshe mwili, niroge sitaki kwenda nipe uno mie chali. Uniroge Kizaramu, Kipare hata Kichaga, niroge Unguja Lamu na Pemba uchawi tega. Niroge zamu kwa zamu Makondeni na Nzega, niroge nipe utamu kazini nianze tega. We niroge kwani nini nishauchoka usela. Niroge nilewe yani penzi lako tilalila. Uniroge kitandani nikitoka wewe zila, niroge nipe jamani nisitoke bila bila. Niroge mama niroge kwako niwe legelege, niroge nigeuze mbege virutubisho vya ndege, niroge niwe perege ndevu nyingi kama chege. Akili ziwe matege nibakie domo zege.
Kiukweli nakupenda nazimika, mie bubu wa mapenzi la kwako naitika. You are so cute like a beautiful flowers in the garden. So kileleni Kilimanjaro nitakupeleka paka Sweden. Your face is danger zone. Your shape kibiolojia tunaita chromosome. Sikufichi we mtoto nikikukosa ntalia. Na ulivyo chef wa mapishi mpaka maji ya bichi unapikia. Je, unajua kwa nini nakusifia? Sasa nisikilize tena ukae kwa kutulia. Jiko kitandani mtoto unapika mapenzi. Nakula, nashiba na vimbilo kutembea siwezi. Nyanda za chenza ndo za kolipsi. Kiuno fulani akihitaji grisi. Milioni 7,800 kwa siku na kumisi. Najihisi mwanaume wa kwanza duniani mrembo kama wewe kumiliki. Na nikikuchocha unalia. Mwendo wako wa madaha mithili ya twiga wa Tanzania. Chumba bahari kitanda mtumbwi mawimbi unakata kwa kasia ni mpaka Tanzania Bureau of Standard wamethibitisha kwamba wewe binti una hadhi ya dunia. E bwana mtoto umenikamia.
Wanaume, kwani hamkumwambia kuwa mchumba hasomeshwi? Au hamkumfikishia kuwa hawara hakopeshwi? Siwalaumu kuangamia kwa ndugu yenu, ila napenda kuwapa tahadhari kuwa Wanaume 7 mstari wa 4 unasema, haijalishi unampenda vipi, iwe umemuoa au hujamuoa, ila usijenge ukweni kabla hujajenga kwenu.
Natamani niwe kioo nikuone ulivyo na urembo wa glow on either pink or red dress kisindikizwa na shumizi ya blue. Macho yako ya nta na lips zako za asali, chuchu zenye ncha na dimpo za adhimu kama hazina ya serikali, ukijiweka vyema vyako vifuu vifuu vya moto. Wallahi umenawirika we mtoto. Lips zako ziko so fine zaidi ya wadada wanaohamasisha mikoko. Lips zako ukipaka lip shine unaweza muhamisha timu mukoko. Mukoko tunombe. Hips zako ziko over zaidi ya flyover John Pombe Magufuli. Natamani niwe kuone nione conversation unazofanya kipindi ukichagua rangi ya kufuli.
We mwanamke umekidhi kwenye vyote vigezo. Maana mbarikiwa sanaa, utamaduni na michezo. Na tabasamu lako halina sampuli. Mtoto umejaliwa manispaa na halmashauri. Uzuri wako wa uwaridi. Jua lilipokuona lilichomoza magharibi. Chotara wa kusini jodari wangu sitokaidi kukutoa baharini. Ukateseka, huwa na paralaizi mwili mzima ukicheka. Mapigo ya moyo wangu yanasimama kwa muda macho yako yakinitazama. Pia sitamani kuona ukasirika sababu ni dalili mojawapo ya kiama. Mwanamke umeloea kwa ibada, nami nakusilimisha kwa shahada. Unatamka radhiallahu anhu wakitajwa maswahaba. Mwanamke umenikamata mi siwezi kuchomoka, nimenyongorota zaidi ya unyororo. Mwanamke hakuna kinachozidi ulaini wa ngozi yako kwa unyororo.
Sikitiko la mahaba lashinda msiba, amekeketewa huba na gwiji mangariba. Kidonda bado kibichi ameshindilia mwiba, ameivisha sumu akidhani ni tiba. Mwale alikuwa pisi, akamteka mwamba kwa mitego na mideko. Teksti nyingi bebebebe, mwamba akahisi mseleleko.
Habari habari. Kipepeo umenasa kwenye mzinga wa asali. Hivi walizani una gundu au walijua utatoka manundu? Sasa ona walivyoumbuka mpaka sura zao zimekuwa nyekundu. Mtoto unaojua ufundi kuliko Temesa.
Mtoto unalimwaga wese kuliko jipsa. Mtoto unamzidi kambari kupapatika. Nami nakutia vichumvi na vindimu shombo naikatisha. Na mechi zetu huwa hatari jamani. Hunaga kwa Mkapa unalimwaga ugenini na nyumbani. Penzi letu TBC ni la ukweli na uhakika, bwana shaka sina shaka kwako wewe nimefika. Uzuri zaidi ya malaika, shepu usiseme ndo kabisa. Jicho goroli, ngozi laini, mtori kwa penzi lako shikamoo. Unaitika marhaba binti kinyogoli. Fair play haunaga kucheza. Ufundi mwingi kitandani, namba 6 umeiweza. Ukitembea kama chungwa hivi, kumbe chenza. Jicho la kwanza umelilegeza, la pili lanikonyeza, la tatu kulitaja sitoweza.
Penzi lako sio msahafu ila limetwaharika, sio zaburi, sio injili ila limehifadhika, sio bashrafu, sio rasdi, sio nahawandi, sio ajmi, ila usikiapo sauti yangu tanema na kunyumbulika. Penzi langu ni tulizo la azizi pumzika. Penzi langu sio majibu ya kunuti na dua, ila ni upepo utaokustiri wakati wa masika na mvua. Penzi langu la azizi ni kama mti, nawe ni ndege sio kaa chini, keti tuli na kutua. Ni mithili ya jogoo sufi ulivyonona, penzi lako la duara lakini limenikamata kila kona. Mama Kizimkazi, uko wapi unitunzie hii nchi? Ni zaidi ya mua uliozamisha meli haufikii utamu haikuchi. Huyo binti anapenda chakula na mahanjumati. Faragha huwa nashangaa irabu zikimtoka huyu mkali wa hisabati. Na ni banati mwerevu ndio maana anasi kwenye mitego yenu na mafumbo. Yeye ndiyo binadamu pekee aliyefeli kipaji cha kuchora, sababu tayari analimiliki umbo. Hana nyota ya punda lakini anamiliki mzigo. Ni botanist aliyevutiwa na mbao yangu ya mpingo. Unajua tafakuri tunduizi huwa na mtafakari huyu dada hadhi yake, yani kaa sio mchepuko wala kimada, jimbo lake halina mgombea, nitajivika ukada na kuuliza kuwa na nyash ni kuuliza maembe kibada.